Wosia wa Ijumaa, ikiwa leo ni Juma 29 mwezi Muharram mwaka 1447 baada ya Hijra, ikisadifiana na 25 mwezi Julai. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Omar Awadh, imamu na khatibu katika msikiti wa Masjid Saidina Fatma sehemu za Mshomoroni kule, inshallah kuweza kutuongoza katika awamu kama hii. Karibu sana Sheikh.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambaye yeye ndiye mdhamini wa neema zetu zote tunazozijua na tusizozijua, na baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwatakia radhi masahaba wake, tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tufaulu kama walivyofaulu wao wema waliotangulia. Ama kwa hakika nasaha ambayo tungependelea kuitanguliza leo, kwanza kwa nafsi yangu na vile vile kwa ndugu zangu wasikilizaji wanaonisikiliza, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo hadithi hii imepokewa na Abdullah ibn Abbas na vile vile ameitoa alimamu Ibn Majah katika sunani yake. Ibn Abbas apokea asema, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, inna likulli dinin khuluqan wa inna khuluqal islami alhayau, hakika kila dini ina tabia na hakika tabia ya Uislamu ni alhaya. Alhaya ni kuona haya. Kulingamana na mafuhumu ya hadithi hii ni kwamba kila watu waliotangulia huku nyuma, kila umma uliotangulia nyuma yetu walikuwa wakijipamba kwa tabia nyingi, lakini kuna tabia moja ambayo ughilibu zaidi katika zile miondoko zao na harakati zao za kimaisha, isipokuwa dini yetu ya Uislamu, tabia ambayo ni khas imehusishwa nayo ni tabia ya kuona haya. Na Mtume alipotwambia innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si jambo lingine nimetumilizwa ili niweze kukamilisha tabia njema. Wanazuoni watuambia Mtume amekuja kuikamilisha khuluqul haya, tabia ya alhaya. Na ulipokuwa Uislamu ndiyo dini tukufu zaidi kuliko dini zote zilizotangulia, imekuwa tabia ambayo itahusishwa na Uislamu ndiyo tabia tukufu zaidi. Na labda twaweza kuulizana kwa nini tumechagua kuzungumzia masala ya alhaya, mtu kuona haya. Ni kwa sababu leo twaishi katika ulimwengu ambao twaweza kusema asilimia kubwa ya faudha, fujo, yani vurugu ambazo zimeenea katika maisha tunayoyaishi ni kwa sababu imekosekaniwa tabia ya alhaya. Na lau itakuwa Waislamu wote wameshikana na tabia hii na kawa wanaitendea haki katika kuitekeleza, basi ingekuwa vurugu na faudha na fujo zimepungua katika jamii yetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye alikuwa ndiyo kielelezo cha kwanza katika kuonesha kwamba amejipamba na tabia hii tukufu ya alhaya. Hadithi zikipokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, watuambia waliopokea, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashadda hayaan min aladhrai fi khidriha, Mtumi alikuwa ni mwenye haya zaidi, ni mwenye kuona haya zaidi kumliko mwanamwali katika hifadhi yake. Yani ikiwa mwanamwali ana aibu kubwa na yuaona haya katika hali zake na katika harakati zake, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa yeye ana haya zaidi. Na hii hadithi haimaanishi kwamba yamtukana Mtume kumfananisha na mwanamke mwali, lakini ni katika kuoanisha Ile sampuli namna alivyokuwa akiona haya zaidi. Ikiwa mwanamwali yeye ana haya, basi haya ya Bwana Mtume ilikuwa ni kubwa zaidi, na hii ni kwa kudhihirisha namna Mtume alivyojipamba na tabia hii ya kuona haya. Wakana idha kariha shay'an urifa dhalika fi wajhihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapochukizwa na jambo hujulikaniwa kupitia kwenye uso wake. Yani ilikuwa Mtume hana dharura ya kurekebisha jambo kwa kukanya ama kwa kupiga ama kwa kufanya njia yoyote ya kukanya, bali ilikuwa unapofanya jambo baya ukimtizama Mtume usoni tu, ule uso peke yake watosha kukurekebisha na kukwambia kwamba ulilolifanya ni jambo ambalo sio la sawa. Hii ni hadithi moja ambayo imetuonyesha mfano wa Mtume mwenyewe kwamba alijipamba na tabia hii na kuonesha ni katika tabia tukufu kabisa. Na Mwenyezi Mungu atuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mmefanyiwa awe ndio kielelezo chema kwenu nyinyi. Ikiwa mtume amejipamba na tabia hii, bila shaka ina umuhimu mkubwa, na ndio maana mtume amejipamba nayo, na bila shaka sisi umma wake vile vile twasisitizwa katika kulifanya jambo kama hilo. Hadithi ama nususi ambazo za kisheria ambazo zimekuja kuhimiza watu kujipamba na haya, ama hadithi na nususi ambazo zimekuja kusifu tabia ya haya na kubainisha daraja yake kutokamana na dini. Na sisi tuambiwa ikiwa imekuja nafsi ambayo yasifu jambo fulani, basi ni ishara hilo jambo wewe watakikaniwa ulifanye. Na vile vile ukiona nafsi imekuja yazungumza vibaya jambo fulani ama yaeleza ubaya wa jambo fulani, akiba yake, basi vile vile wastahiki wewe kama Muislamu uweze kuliepuka jambo hilo. Basi nitataja tu baadhi ya nususi ambazo zimekuja, kisha tuanze kueleza alhaya ambayo tuikusudia kuizungumza ni haya ipi, sampuli gani. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyopokewa na alimamu Muslim, vile vile ikapokewa na alimamu Abu Daud, vile vile ikapokewa na alimamu Ibn Maja, na vile vile alimamu Nasai ameipokea, na alimamu al-Bukhari pia ameipokea hadithi hii, lakini kwa matamshi sampuli nyingine, lakini maana ya hadithi ni hii. Mtume asema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina vifungu zaidi ya 70. Imani ina vifungu zaidi ya 70. Fa afdaluha, bora zaidi ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kile kifungu kidogo, kifungu cha chini, imatatul adha, ni kuondosha udhia, ani tariqi, njiani. Wal hayau, na haya, yani mtu kuona haya, shu'batun min al-imani, ni kifungu katika imani. Kumaanisha kwamba alhaya mtu asipojipamba nayo itakuwa imani yake bado haijafika katika kukamilika, lakini akijipamba na alhaya basi itakuwa imani yake imeweza kukamilika kulingamana na mafumu ya hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya pili nayo ni hadithi ambayo imepokewa na alimamu al-Bukhari, vile vile imepokewa na alimamu Muslim, na pia vile vile imepokewa na alimamu Tirmidhi, vile vile imepokewa na alimamu Abu Daud, alimamu Nasai na alimamu Ibn Majah. Ni hadithi sahihi kwamba Ibn Umar asema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume mtukufu wa daraja, marra birajulin wa huwa yaidhu akhahu fil haya, alipita akamwona mtu yuamtetesha ndugu yake kuhusu haya, yani yule ndugu yake alikuwa ana haya, sasa yeye yuamtetesha ama yuamkemea kuhusu hilo jambo. Kwa lugha sasa sijui itatumia lugha gani, labda tuweza kusema yuamsuta, yani yuamkosoa katika ile tabia aliyojipamba nayo na namna alivyokuwa yuaishi na kuamiliana na watu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia da'ahu, muache hivyo hivyo alivyo na tabia yake hiyo hiyo, fa innal hayaa min al-iman, kwa sababu Haya ni miongoni mwa al-iman. Kwa hivyo hadithi hii ya pili vile vile yatuhimiza kwamba haya ni katika khuluq kubwa, tabia njema kubwa ambazo Uislamu umeuzingatia sana tabia kama hii, kama vile ilivyozingatia tabia zingine njema katika Uislamu. Hadithi ya tatu ni hadithi ambayo imepokewa na Alimamu Al-Hakim. Mtume sallam asema alhayau wal-imanu qurina jami'an, haya na imani zimekutanishwa zote mbili pamoja. Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akharu, lau zama itaondoshwa moja ya vitu viwili hivyo, basi kile chengine pia vile vile kitaondoka. Yani iman haifanyi bila ya haya na haya haifanyi bila ya iman. Zote mbili zimewekwa pamoja na zasaidiana kutengeneza kitu kimoja. Kwa hivyo iwapo mtu atakosa imani awe na haya, hiyo haya pia itaondoka, itakuwa hana kitu. Na lau mtu atakuwa na haya lakini hana iman, vile vile hiyo imani, hiyo haya yake itaweza kuondoka. Kwa hivyo ni sharti vyote viwili vifanye pamoja. Hii hadithi kulingamana na mantiki yake imetishia zaidi, imetishia kwamba ikiwa ulimwengu ambao tuishi nao hivi sasa tumeitupa tabia hii na twadai tuna imani, basi ni hatari imani zetu pia zaweza zikaondoka. Na wallahi utakuja kuona katika maelezo yatakayofuata kwamba mtu hata akawa na imani kama hana haya, basi ni rahisi sana ile imani yake kuondoka. Itakuwa imani haina ulinzi, haina security, kwa hivyo itaondoka. Na lau mtu atakuwa na haya bila ya imani, bado haya yake haiwezi ikamsaidia. Na nasi ya mwisho ama hadithi ya mwisho ambayo nitaitaja katika hadithi zinazoonyesha umuhimu wa khuluqul haya ni hadithi iliyopokewa na Abdullahi ibnu Mas'ud, na hadithi hii imepokewa na Alimamu al-Bukhari, Alimamu Abu Daud na Alimamu Ibnu Maja. Mtume asema, inna mimma adraka nnasu min kalami nubuwati lula, hakika miongoni mwa mambo waliyoyapata watu kutokamana na maneno ya utumi wa kwanza, yaani yale mambo ambayo watu wamekuja wakayasoma kuhusu mitume waliotangulia, kuhusu amali zao, namna walivyoangamizwa wa hakadha, zile historia tukawa twazisoma. Ikiwa tutazisoma historia hizo zote kisha tusizingatie lolote, basi Mtume asema idha lam tastahi, ikiwa hautoona haya, fasna ma shita, basi fanya utakalo. Ikiwa wewe utasoma kaumu Nuh walikuwa vipi, wameangamizwa vipi, dhambi yao ilikuwa nini, kaumu Hud, kaumu Saleh, kaumu Lut, wahakadha, zile nyumati zote zilizotangulia, ukawa waweza kusoma na kujua kwamba waliishi vipi na sababu yao ya kuangamizwa ni nini, kisha wewe bado ukawa huwezi kujifunza, yani huwezi kuchukua mafunzo na ibra katika wale waliotangulia. Ala sabili lmithal, kaumu Lut wameangamizwa kwa sababu kosa lao ilikuwa ni kwenda kinyume na maumbile. Yani Mungu amewaumbia wake ambao itakuwa ni tulizo kwa wao na ni wenye kuwaondoshea hamu yao ya kimwili, lakini wao wakawa badili ya kuendea wake zao waendeana waume kwa waume. Mwenyezi Mungu akaigeuza ardhi yao, akaibadilisha, akawaangamiza. Sasa ikiwa Muislamu atakuja asome tukio kama hili kwamba kaumu Luti walipolifanya hilo, Mungu aliwageuzia ardhi. Na ukisoma Qur'ani, kaumu Lut hawakuangamizwa kwa adhabu moja, wameangamizwa kwa adhabu takriban tatu ama zaidi, na hii kuonesha ubaya wa dhambi yao kubwa walioifanya. Sasa ukimwona mtu amesoma hayo yote akayajua na bado ana raghba, ana hamu ya kulifanya tendo la kaumu Lut walilolifanya, basi Mtume atuambia wewe basi fanya unavyotaka, ikiwa hutozingatia fanya unachokitaka. Na hii si amri ya kwamba Mtume yukuamrisha ufanye, hii ni tahdid. Katika zile maana la amri kuna maana moja ambayo amri ikitoka katika maana la asli Yaja katika baadhi ya maana zingine ambazo ulama wamezitaja, na hii ni amri ya tahdid. Ni mfano wewe umwamrishie jambo mwanao afanye, kisha akikosea umwambie nataka nione usifanye hilo jambo. Huwa kikawaida yeye ataelewa wewe wamaanisha kwamba hutaki akose kulifanya lile jambo. Kwa hivyo hiyo ni katika tahdid. Hizi hadithi nne ambazo tumezisoma ili ifahamike kwamba tabia ya alhaya ambayo kwamba twaizungumza tabia gani, ni tabia ambayo Uislamu imetambulika vipi katika Uislamu, na bila shaka kulingamana na hadithi ambazo tumezitanguliza imefahamika daraja ya tabia hii ya alhaya kwamba ni daraja kubwa ambayo kila Muislamu astahiki ajipambe nayo. Ni nini maana ya haya inayokusudiwa? Kwa sababu haya yawezekana mtu akawa na mafuhumu yake kwenye kichwa, lakini ikawa mafuhumu hile haiendani na mafuhumu ya kisheria ama mafuhumu inayokusudiwa katika hadithi za Mtume ama katika nususi za sheria. Haya inayokusudiwa hapa ni mtu awe na tabia fulani ya ndani ambayo, ama mtu awe na hisia fulani anapotaka kufanya kitu kibaya, ile hisia yamzuia ndani kwa ndani mpaka yoepukana na jambo baya lile analolifanya. Ndiyo alhaya inayokusudiwa hapa. Ni kitu fulani ambacho kiko ndani ya mtu, ama ni hisia fulani ambayo iko ndani ya mwanadamu, anapotaka kufanya jambo baya, ile hisia humzuia akawa ashindwa kulitekeleza lile baya ambalo kwamba yalifanya. Hii ndiyo khuluqul haya. Kwa hivyo alhaya tunayoizungumza ni kila mtu awe anapofanya jambo baya na akalijua hili ni baya, basi awe aweza kujizuia kutolifanya jambo hilo na kuweza kuliepuka. Hii ndio mafumo yake, ingawa ibara za ulama zimetofautiana, lakini nasema huwa khuluqun yab'athu ala fi'li alhasani wa tarki alqabih, ni tabia fulani ambayo yamsukuma mtu kufanya mambo mazuri na vile vile yamsukuma mtu kuyaepuka kuyafanya mambo mabaya. Mtu aweza kukuudhi na ukawa mdomo wako umejaa matusi takriban 10. Wachagua ni tusi gani ambalo nitalitoa hapa liwe ni munasib, litanijibia hili nilofanyiwa, lakini ghafla ukajihisi ndani yako wakanyamaza. Basi hilo ndilo jambo ambalo kwamba laitwa alhaya. Ilikuwa ufanye jambo baya, tendo kichafu, lakini kumekuja kitu ndani yako kikakuzuia ukawa huwezi kulifanya lile baya ambalo walifanya. Na wengine wasema huwa inqibadhu nafsi khashyata irtikabi ma yukrahu, ni kuizuia nafsi yako kwa ajili ya kuchelea kulifanya jambo ambalo halitofurahisha, jambo ambalo kwamba litachukiza watu. Hii ndiyo maana ya alhaya kiufupi, na ndiyo haya ambayo kwamba tutaweza kuizungumza hapa. Wanazuoni watuambia tabia ya haya ni katika khasaisul insani, ni katika mambo yaliyohusishwa na mwanadamu. Yani mwanadamu atafautiana na viumbe vyengine kupitia tabia ya alhaya. Tumwangalie mfano mbuzi. Mbuzi anaposhikwa na shahawa zake, hatofikiria niko wapi, niko mbele ya nani, atazifanya hapo hapo. Kama ni mbuzi mwenzake kumpanda, atampanda hapo hapo. Tumwangalie kuku na wanyama wengine wote, wanaposhikwa na ile shahwa, basi hufanya pale popote walipo hutekeleza. Lakini wewe mwanadamu, hata ukashikwa na shahwa vipi, basi utajikaza ndani kwa ndani mpaka usubiri mahali ambapo itakuwa ni mahali munasib ndio uweze kuzitekeleza. Kwa hivyo haya ni katika khasaisul insan, ni katika mambo aliyohusishwa nayo mwanadamu na akawa mtukufu kupitia jambo hilo. Ama wengine hawakupawa tabia ya haya kama vile wanyama. Na ndiyo maana mtu ambaye ni mustahi hawi fasik. Yani fasik ni mtu ambaye afanye jambo baya bila kujali. Yani akitukana yeye aona ni sifa, Akiiba yaona ni sifa, akifanya zinaa yaona ni sifa. Yale mambo mabaya mabaya yote ambayo hayastahiki, hayana murua, yeye akiyafanya yuahisi ni kawaida na ndiyo ubabe. Ama mustahi hawezi kuwa fasik kwa sababu hawezi kufanya jambo baya mbele za watu. Kwa hivyo alhaya twaweza kusema ni khuluqul kiram, ni tabia ya watu wakarimu, watu wema. Wasimatu ahli almuruati wa sharaf, na ni alama ya watu wenye utu na wenye utukufu. Na twaweza kusema alhaya ndiyo unwanul fadli wal aqli, ndiyo unwani, ndiyo ramzi, ndiyo ishara ya utukufu na akili. Mtu kila akiwa na haya ni ishara ya kwamba ana utukufu na mtu huyo ana akili, tofauti na mtu ambaye amekoseshwa alhaya. Lianna man hurima hu hurima alkhairu kulluhu, mtu aliyekoseshwa haya basi yeye amekoseshwa kheri zote, itakuwa hana kheri yoyote mtu kama huyo. Na mtu ambaye amejipamba na sifa ya alhaya, yeye atafanikiwa, atapata utukufu, atapata kheri zote basi zita ya yeye. Na tupige mfano mdogo tu katika maisha ambayo twayaishi. Mtu ambaye yuajizuia, amekubali aumie yeye ndani hata anapoudhiwa, lakini yajizuia kureact ama kufanya kitendo kibaya, na mtu ambaye akifanyiwa tu yuareact hapo kwa hapo, heshima zao katika jamii ni tofauti. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tabia zilizompa daraja mbele ya Makureshi ni kwamba Mtume alikuwa ana ile ihtimalul adha, yastahmili, yabeba yale maudhiko, hata akiudhiwa yeye yuameza na yuabeba ndani ya kifua chake, yani yuaficha ule uchungu wake, hamdhihirishi mtu yoyote. Na hilo ni jambo ambalo limewasababisha Makureshi wakawa wamheshimu Bwana Mtume na wamuogopa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo alhaya ni alama ya ukweli katika tabia ya mwanadamu, na alhaya ndicho kitu ambacho chaonyesha kima ya imani ya mtu, ndicho kitu ambacho cha kuonyesha kima cha imani ya mtu, imani yake ni kubwa ama ni ndogo, ama ni imani yake ni kiasi gani. Na alhaya ndiyo itakayokujulisha kiasi cha adabu ya mtu. Adabu ya mtu hujulikaniwa kupitia kwa tabia yake ya alhaya. Kwa hivyo unapomwona mtu yeye mara kwa mara yuafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki, au kila anapofanyiwa jambo baya waona tayari, yani ashajiandaa, yuko tayari kuregesha ule ubaya na ule uovu, basi uelewe kuwa mtu huyo dhamiri yake imekufa, ndani yake imekufa. Lakini unapomwona mtu yajizuia kufanya jambo baya, yajizuia hasira zake, yajizuia kureact kila anapofanyiwa kitu, basi jua kwamba huyo ni hayu dhamir, dhamiri yake iko hai na madini yake alioumbiwa nayo ni madini ambayo kwamba ni safi, na huyu ni mtu ambaye ametakasika asili yake namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo yafungamana na khuluqul haya. Ulamai wetu rahimahumullah wameigawanya haya katika vigawanyo viwili. Wakasema mwanadamu atakuwa amepambika na tabia ya alhaya ikiwa kwake itagawanyika mara mbili. Na alhaya sampuli ya kwanza ni alhayau minan nasi, ni kuwaonea haya watu. Hiyo ndo haya sampuli ya kwanza. Na haya hii ya kuwaonea haya watu, yani wanadamu wenzako, wanazuoni watuambia miongoni mwa alhayau minan nasi ni an yutahhira linsanu famahu min alfuhshi, ni mwanadamu autahirishe mdomo wake au kinywa chake kutokamana na maneno machafu. Hastahiki mwanadamu Kuzungumza maneno machafu kwa wanadamu wenzake. Kwa hivyo miongoni mwa kuwaonea haya watu ni uwe una maneno mazuri tu, na hivi ndivyo tulivyofundishwa na Uislamu. Mtume ilikuwa hana maneno ya kutupa. Maal asafi shadid, miongoni mwa masikitiko makubwa leo kuna watu, tena ni wazazi haswa, kunapofanywa jambo lolote dhidi yao, basi akiutoa ulimi wake mtaa mzima utasimama, Sheikh, utakusanyika. Na wakati mwingine ni jambo la kawaida. Mfano, amemtuma kijana dukani, mwenye duka amesahau kuregesha chenji ya shilingi 5. Ameregesha chenji yote, lakini shilingi 5 imebakia, ameghafilika kama mwanadamu. Basi utaona wametoka nyumba nzima kama watu 5, watu 6 mpaka watu 10. Akifika hapo dukani nje, kabla kumwamkua mwenye duka, akianza basi maripota hapo huja na makamera saa hiyo hiyo kuweza kuchukua habari mpya. Hii ni kuonyesha uovu wa nafsi ya mtu na ubaya namna alivyoharibika na namna ndani mwake ambapo mtu kama huyo haifai. Kwa hivyo ni kutahirisha kinywa cha mwanadamu kutokamana na maneno machafu. Wa an yu'izza lisanahu anil aibi, na autukuze ulimi wake asiuingize katika aibu, asizungumze maneno ambayo yatakuwa ni aibu kwake, kwa sababu mtu hujulikaniwa busara yake na hikma yake na adabu yake kupitia ulimi wake. Kulingana na mazungumzo atakaozungumza ndio utamjua kima cha hikma yake na ilmu yake na adabu yake. Kwa hivyo autukuze ulimi wake kwa kutozungumza sana yasiyomhusu, na hata yanayomhusu pia aweze kuyaepuka, kwa sababu atapata aibu kupitia ulimi wake yeye mwenyewe. Na Mtume sallam ametusisitiza sana kuhusu masala ya kuhifadhi ulimi, kama tutakavyokuja kuona kipande cha ulimi huku mbele. Wa an yakhjala min dhikri al-aurat, na aone aibu kutaja aibu za watu, asipende kutaja aibu za watu. Yeye akiketi azungumze mambo mazuri na mambo yanayomuhusu, ama kuingilia kutaja kasoro kasoro za watu aweze kuepukana nazo. Fa inna min su'il adabi an tafluta al-alfadhu al-badhi'a min al-mar'i ghayra 'abi'in bimawaqiha wa athariha. Miongoni mwa adabu mbaya ni mwanadamu awe yatokwa na maneno ambayo ni maneno mabaya na bila kuangalia kwamba maneno hayo yana athari gani na yanaweza kusababisha kitu gani.
Awamu yetu ya pili na ya mwisho kipindi Wosia wa Ijumaa, tukiwa tuko naye Sheikh Omar Awadhi kutoka Masjid Sayyidat Fatma eneo la Mshomoroni. Karibu tena Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuko katika kipande cha kwanza cha hifdhu rasi, kukihifadhi kichwa, na tumeleta tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kukiepusha kichwa kutokamana na shirki, yani usikiinamishe kichwa chako kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, usimdhalilikie asiyekuwa Mwenyezi Mungu, usimuombe msaada asiyekuwa Mwenyezi Mungu, usimsujudie asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume amesema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lao ningekuwa nina uwezo wa kumamrisha mtu yoyote kumsujudia kiumbe, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Na hii ni kutokamana na fadhila za mume juu ya mke, na hii ni fadhila aliopewa na Mwenyezi Mungu, si mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa mume ana fadhila kubwa kwa mke, mke wajibu wake ni kumtumikia mume wake na kuhakikisha yuko sawa. Yale mengine ni ya mtaani, tuachane nayo kwa sababu yasije yakaingia katika masala ya kidini yakaharibu nidhamu zilizowekwa na Uislamu katika majumba. Na tafsiri ya pili ni takabbur. Kukihifadhi kichwa ni kukihifadhi kutokamana na kufanya kibri. Usikinyanyue kichwa chako sana ukawadharau wengine, ukawaona hawana maana, ukawaona si lolote si chochote, wewe ndiye mbora peke yako. Pia ni katika masala hifdhu rasi. Na kibri ni katika mambo yanayomwajibisha mtu kuingia motoni.
Ni katika mambo ambayo yanamlazimisha mtu kuingia motoni. Mwenyezi Mungu asema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-naru wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amemharamishia yeye pepo, hatoiona pepo, na mashukio yake ni moto, na wala madhalim hawatokuwa na wenye kuwanusuru. Na Mtume sallam asema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hatoingia peponi mtu yeyote ambaye katika moyo wake kuna mfano wa dharra kutokamana na kibri. Na hapa mafuhumu ya ulama asema kibri huwa kiko kwenye moyo. Kibri ni sifa ambayo iko kwenye moyo, yani mwanadamu kujiona yeye ndiye mtukufu kuliko watu wote, kujiona yeye ndiye mbora kuliko watu wote. Hawa watu wote hata wakifanya nini hawawezi kufikia utukufu wake na daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiki ndio kibri. Ukifika daraja ukaanza kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, ujijue umeingia katika mlango wa kibri. Na kibri Mtume asema ni batrul haq wa ghamtun nas, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Sasa wanazuoni watuambia, ikiwa kibri chako ni kuikataa haki na kuichukia haki, wewe ni kafir ambaye kwamba hutoingia peponi. Ni kafir ambaye hutoingia peponi. Ikiwa kibri chako ni kuikataa haki, kuiregesha haki, hata unaporekebishwa, unapokanywa kwamba ulolifanya ni makosa, sawa ni hii, wewe uko tayari kujiweka juu ya haki, yani haki iwe chini yako wewe, ikufate wewe, na ukawa waichukia ile haki, basi ulama wote watuambia wewe utaingia motoni na huwezi kuingia peponi. Ama ikiwa kibri chako ni kibri cha kuwadharau watu, lakini haukufanya dharau katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, yani ikawa tatizo lako ni kudharau watu peke yake, basi wanazuoni watuambia hautoingia peponi dukhulan kamilan mutlaqa, hutoingia peponi bure, ni mpaka kwanza uingizwe motoni, uchomwe, usafishwe mpaka dhambi zako zote zitahirike. Zikishamalizika ndio utakwenda kuingizwa peponi. Kwa hivyo hii ndiyo kibri. Ama tafsil ya hifdhu rasi ni Mtume atuambia an yahfadha falyahfadhi rasa wa ma waa, na kilichokusanywa na kichwa, na vilivyokusanywa na kichwa tuambiwa ni zile alhawas, ni vile vitu vyenye kuhisia kama kinywa, ulimi, jicho, sikio. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vimekusanywa na kichwa na pia vyafaa kuhifadhiwa. Kama vile ulivyohifadhi kichwa, basi uvihifadhi na hivi ambavyo vimekusanywa katika kichwa. Ulimi, kinywa utakihifadhi kupitia kuepuka kula haramu na kula kitu ambacho kina shubha, kitu ambacho haujui ni haramu au ni halali. Kwa hivyo kinywa utakihifadhi kutokamana na kukiepusha kula haramu ama kula jambo ambalo lina shubha. Mtume atuambia katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Suyuti katika Aljamiu Saghir, asema kullu jasadin, kila kiwiliwili, nabata min suhutin, kilichomea kutokamana na mali ya dhulma, fannaru aula bihi, basi moto, yani nyama hiyo itaingia motoni. Kila nyama ambayo imemea katika mwili wako na sababu ya kumea nyama ile ni chakula cha haramu ulichokila, basi nyama ile itakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu, itaingia motoni. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na atuepushie mali za shubha, kwa sababu ulimwengu wa leo ni kuomba Mungu tu salama, lakini mushkili kwenda mbele. Na kula haramu kwa zuia mtu kukubaliwa dua. Kula haramu kwa zuia mtu kukubaliwa dua. Kila unapoomba una matatizo amuomba Mungu, Mungu hakujibu. Na sababu ya kutojibiwa dua yako ni kwa sababu labda una kitu cha haramu unachokifanya cha kutilia senti. Na leo kuna watu wangapi asili ya utajiri wao ni haramu?
Kisha utaona mtu yajenga msikiti, yajenga madrasa, yajenga nyumba mayatima, yajenga wakfu kupitia mali ambao asili yake ni haram. Na sheria atuambia ma hurima akhdhuhu hurima itauhu, kitu ambacho umeharamishiwa kukichukua hata kukipeana hufai. Sasa umeharamishiwa mfano kucheza kamari. Wewe umecheza kamari, uliposhinda ukachukua ile ile pesa ya kamari ukenda ukajenga msikiti ama ukachimba kisima. Sasa tayari haramu haiwezi kufanya jambo la kheri, na wewe itakuwa una madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na haramu yazuia kujibiwa dua. Mtume asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mungu ni mzuri na hakubali ila kizuri. Wa inna Allaha amara almu'mina bima amara bihi almursalina, na Mungu amewaamrisha waumini yale alowaamrisha mitumi. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna, enyi mloamini kuleni vizuri tulivyowaruzuku na mshukuru Mwenyezi Mungu mkiwa nyinyi kweli mwamwabudu. Kisha Mtumi akamtaja mtu ambaye yutilu safara ash'atha aghbara muddu yadayhi ila samaa ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalika. Akamtaja mtu ambaye yuko safarini, ana vumbi, ana nyele zimefumuka fumuka, yanyoosha mikono yake mbinguni, yasema ya Rab ya Rab ya Rab. Kisha chakula chake huku ni haramu, vinywaji vyake ni haramu, mavazi yake ni haramu, na yeye mwenyewe amezama ndani ya haramu. Vipi atajibiwa huyu? Bimaana la yustajabu lahu, hatojibiwa. Kwa hivyo haramu ni sababu ya kutojibiwa dua. Ni lazima kila Muislamu ajitahidi sana kukiepushwa kinywa chake kutokamana na kula haramu. Sayyidina Abubakar siku moja alijitapisha, alikuja nyumbani kwake akaekewa chakula, na ana tabia akiekewa chakula huwa yuauliza kimetoka wapi. Lakini siku hiyo kulingana na njaa alokuwa nayo na ile hali ya kuhitaji chakula, akatia tonge la kwanza, ndo akakumbuka sijauliza. Akiuliza akaambiwa chakula ilikuwa kulikuwa na upungufu fulani, nikachukua senti zangu. Yule mfanyikazi akachukua senti zake ambazo hizo senti alizipata katika ujahilia, alikuwa akifanya takahun, alikuwa akifanya ukuhani. Akachukua ile pesa akaongezea, akanunua chakula. Sayyidina Abubakar akatia vidole vyake kwenye mdomo, akajitapisha, akakitoa chakula chote alichokula. Riwaya zasema Sayyidina Abubakar mpaka alitapika mpaka akapoteza fahamu. Angalia vile watu wanajichunga kula haramu. Sisi leo hatujali wala hatuna tatizo lolote, bora tu kula. Tuambiwa arrizqu ma nafa, riziki ni ile iliyonufaisha, iwe ya haramu iwe ya halali, bora imenufaisha. Kaida ambayo itatusababishia matatizo makubwa. Kwa hivyo kukihifadhi kinywa ni kukihifadhi kutokamana na kutia jambo lolote la haramu liloharamisha Mwenyezi Mungu. Ama ulimi, kuhifadhi ulimi ni kuzuia kutokamana na haramu na shari ni wajibu. Na hadithi zimekuja nyingi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari. Yoyote ambaye wamwamini Mungu na siku ya mwisho, basi aseme kheri au anyamaze. Kwa hivyo kusema kheri au kunyamaza kumefungamanishwa na imani. Ina maana usiposema kheri wewe umetoka katika kifungu cha imani, na usiponyamaza wakati wa shari wewe vile vile umetoka katika kifungu cha imani. Kwa hivyo lazima tujichunge sana na ndimi zetu, kwa sababu katika kumuonea haya Mwenyezi Mungu ni kukihifadhi kichwa, na ni miongoni mwa kuhifadhi kichwa ni vilivyomo ndani ya kichwa, ambao miongoni mwavyo ni ulimi, na ulimi ndio huo ambao kwamba wazungumzwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja azungumza na Sayyidina Muadh ibn Jabal, akamueleza milango ya kheri, ile hadithi maarufu imo katika 40 Nawawiya na vitabu vingine vya hadithi. Kisha Mtume mwisho akamwambia, ala adulluka ala milaki dhalika kulli, je, nisikujulishie jambo ambalo ukilifanya hilo jambo moja utavimiliki hizo kheri zote zilizotajwa? Muadh akamwambia, bala ya Rasulallah, nieleze. Mtume akamwambia, amsika alaika lisanaka, uzuie tu ulimi wako.
Kwa hivyo kuzuia ulimi ni katika mambo makubwa ambayo yatasababisha wewe uweze kufaulu katika dunia na katika akhira. Na kwa nini ulimi umewekwa katika daraja ya hatari namna hii? Kwa sababu ulimi, kupitia ulimi mtu aweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kupitia ulimi mtu aweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na kupitia ulimi mtu aweza kumkufuru Mwenyezi Mungu, aweza kumkana Mwenyezi Mungu. Na kwa kupitia ulimi ndiyo mtu husema urongo. Kupitia huo ulimi. Kupitia ulimi mtu husengenya. Kupitia ulimi mtu hufitinisha. Kupitia ulimi mtu hutoa ushahidi wa urongo. Kupitia ulimi mtu humzungumzia Mwenyezi Mungu bila ya ilmu. Na yote hayo yaliyotajwa ni katika yale almubiqati, mambo yanayoangamiza. Kwa hivyo kwa kukusanyika mambo haya yote kwenye ulimi, ndio maana ulimi umekuwa ni wenye hatari kubwa sana, na ukizungumzwa katika sheria wazungumzwa kwa namna ya kutishia kabisa. Taib, jambo la tatu ni al-ain, jicho, kulihifadhi jicho. Na Muislamu ameamrishwa alihifadhi jicho kutokamana na kutizama baadhi ya mambo ambayo Mungu amewaneemesha nayo makafiri katika dunia. Pia Mwenyezi Mungu alikataza, yani hufai kutizama neema wanazoneemeshwa makafiri kisha ukazitia ndani ya roho yako ukaona sasa angalia sisi ni waumini lakini sisi ndio tunaoteseka, hawa wanaomkufuru Mungu ndio wenye utajiri mkubwa, ndio waliomiliki dunia. Tumekatazwa. Mtume aambiwa na Mwenyezi Mungu, wala tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Usiyatizame yale tulio waneemesha wale ambao kwamba wamekufuru katika dunia, yani tumewaneemesha sampuli mbalimbali za neema za kidunia, tumewaneemesha hizo zote, linaftinahum fihi, ili tupate kuwafitinisha, tuwape mtihani, na riziki ya Mola wako ndiyo kheri na ndiyo yenye kubakia. Yani akhira ambao amekuwekea fungu Mwenyezi Mungu ndiyo bora kwako wewe. Na Mwenyezi Mungu atuambia vile vile, wala yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikughuri wewe kuzunguka zunguka wale waliokufuru katika miji. Ukasikia mtu leo yuko uzunguni, kesho yuko sijui wapi, yani yozunguka ulimwengu kama anavyotaka yeye, kama ambaye ulimwengu uko kwenye kiganja cha mkono wake, akawa yenda huku yenda huku kwa mambo tofauti tofauti ya kidunia, ima biashara ama shughuli zake za kibinafsi. Ukaona wewe uko nyuma na wewe haufai kabisa, ukajiona duni. Mataun qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, hiyo ni starehe chache, kisha baada ya hapo mashukio yao ni moto wa Jahannam, na mashukio mabaya ni huo moto. Kwa hivyo kulingamana na aya hizi mbili tulizozitaja, Muislamu ni lazima ajichunge sana kufanya maasi ya kupitia jicho lake kwa kuvitamani vitu ambavyo Mungu amewaneemesha wale makafiri katika dunia. Na hii haimaanishi Muislamu apende maisha mazuri, haimaanishi kuwa yakatazwa hilo, haimaanishi kwamba Muislamu asipende kuwa katika ngazi za juu kimaisha, awe yani ni mtu wa hali ya juu, haimaanishi haifai, lakini ukinai na kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu amekupandisha basi tumia vizuri, na ikiwa umekoseshwa usihuzunike ukasikitika kwa kuwa wewe umekosa mwingine amepawa. Tayib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Muslim, undhuru ila man huwa asfala minkum, watizameni wale ambao wako chini yenu. Ukitaka kutizama mtu katika maisha, mtizame yule aliyoko chini yako wewe. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, usimtizame yule aliyoko juu yako. Fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum, hivyo ndivyo utaweza kutozidharau neema za Mwenyezi Mungu alizokuneemesha. Leo wataka kujipima wewe ujione uko vipi, ama wataka kujipima wewe ujione daraja yako kwa Mwenyezi Mungu, mtizame yule aliyoko chini yako.
Kama wewe mfano kwa wiki nzima wabadilisha nguo kila siku mara mbili, mtizame yule ambaye kwa wiki moja yabadilisha nguo mara mbili tu. Yaani nguo akivaa leo Ijumaa, ataivaa leo, kesho Jumamosi na Jumapili. Ndo avue, afue, avae nyingine, avae Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Sasa wewe hufai kutizama aliyoko juu yako, hufai kuiangalia maisha yako na maisha ya Mzee Ruto ala sabili almithali, kwa sababu yule yuko juu yako. Hufai kuiangalia maisha yako na maisha ya bwana gavana, hufai kwa sababu yeye yuko juu yako. Lakini mtizame yule ambaye akiamka hata kopo la chai walitafuta pale nyumbani, aone atalipata vipi. Mwangalie yule ambaye kwamba akiamka yatoka kwenda kutawakali riski yake na hajui yuenda ipata riski yake wapi, yuenda fanya nini. Mtizame huyo. Basi kwa hakika ukilifanya hilo utajielewa kwamba wewe umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu na utashukuru ile neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana baadhi ulama wahimiza sana watu watembee katika mahospitali. Hikma ya kutembea, kuhimiza watu watembee katika mahospitali ni kwamba ukifika kule utaona thamani ya ule uzima wako uliopawa na Mwenyezi Mungu. Kuna wangapi Sheikh Sefu wampelekwa hospitali ni wagonjwa, wakifika kwambia mimi nikifika kwenye mlango tu nasikia nimepona, kwa sababu nikiangalia hospitalini na waona watu ambao mimi kwa nisba ya wao mimi ni mzima, akawa amepona na atarudi nyumbani kwake, kwa sababu ile hali aliyoiona pale imemkinaisha na ikamjulisha kwamba yeye ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu.
Wengi.
Kwa sababu ikiwa wewe una mikono miwili, utakwenda pale utaona watu wakatwa mikono kwa ajili ya sukari, kwa ajili ya nini nini. Kama wewe wala kupitia mdomo wako, utakwenda pale utaona watu watobolewa sehemu mbalimbali, kutiwa paipo kwa ajili ya kupata riski. Maskini hata ladha ya chakula hawaijui, wanatiwa chakula tu wapate kuishi. Leo ikiwa wewe una maguu yako, utafika pale utaona watu wakatwa maguu yao ama hawana maguu. Leo wewe ikiwa wapumua kupitia pua yako ama tundu alizokuwekea Mwenyezi Mungu, kuna wengine hata watiwa pipe kwenye tumbo haswa waweze kupumua, au wengine watiwa pipe kwenye shingo. Kwa hivyo kila ukitaka kushukuru neema ya Mungu, mtizame yule aliyoko chini yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu waumini wa kiume na wa kike kufumba jicho, wasiangalie kitu ambacho si halali kwao. Mtume asema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnauna wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, katika surati Nur. Waambie waumini wayafumbe macho yao, wasitizame mambo walioharamishiwa, na vile vile wahifadhi tupu zao. Wakifanya hivyo, hilo ndio itakuwa ni lenye kuwatakasa wao. Na waambie waumini wa kike wayafumbe macho yao na wazihifadhi tupu zao. Na ndio maana Mtume katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi alikuwa akimwambia Saidina Ali, ya Ali, la tutbi'i nadhrata an-nadhrata, usifuatishe angalizi kwa angalizi. Yani ukitizama mara ya kwanza ukiona, usirudi tena mara ya pili ukatizama vizuri. Sasa wacha niangalie vizuri nione. Fa inna laka alula, hakika lile la kwanza utasamehewa, wa alaika thania, lile tizamo la pili utaandikiwa madhambi. Tayib, huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ili Mtume aweze kuwakataza watu kutumia macho vibaya, aliwakataza watu kuketi katika njia. Mtume awaambia maswahaba, iyyakum waljulusa fi turuqati, jitahadharisheni kuketi katika njia. Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ndio maskani zetu tuketi tukizungumza. Mtume akamwambia, ikiwa mna lazima mkae katika njia, fa'atu tarika haqqahu, basi ipeni njia haki zake. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ni zipi haki za njia? Mtume akahesabu ya kwanza akasema ni kufumba jicho. Leo tuzungumze ukweli Sheikh Seif, tukikaa barazani, mfano mimi na wewe wanaume wawili tukaa barazani, huwa twafumba macho kweli?
Hakuna.
Kwa sababu ni lazima tufungue macho, kila kinachopita ndio hiyo ndio story yetu, na hilo ni makosa katika dini.
Kwa sababu Mtume atuambia ni ufumbe jicho na uzuie maudhia. Maudhia nini? Ni kama vile mtu akipita katika njia kumwambie maneno mabaya au mumkejeli au mumsengenye akipita ni makosa. Waraddu salami, na kuregesha salamu. Mabaraza siku hizi pia yachagua mtu wa kumregesha salamu. Waweza kupita ukamkua kama ambaye watu hawakukuona, na akapita mwingine kabla hajaanza kuamkua akawa apishiwa salamu. Hajaanza kusema salamu alaikum, watu washaruka wa alaikum salam, kwa sababu salamu zimekuwa ni zina ubinafsi pia vile vile ndani. Wal amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kwa hivyo wanazuoni wasema tizamo katika Uislamu limefanyiwa mkazo kwa sababu ndiyo benki la shahawa. Yani shahawa zote ziko kwenye kutizama. Ukishatizama basi wewe utaingia katika shari. Wa bilmunasaba masala ya kuangalia, hakuna tofauti kati ya kuangalia mubashara na ghairu mubashara, hakuna tofauti. Mubashara twakusudia nini? Mubashara twakusudia mtu aangalie kitu kilichoharamishwa moja kwa moja, moja kwa moja, bighairi wasita, pasina kitu kilichokuwa katikati. Kuangalia moja kwa moja haifai. Sawa, yani kuona mfano ni maumbile ya mwanamke, kiuno cha mwanamke, mapaja ya mwanamke au maziwa ya mwanamke, ukayaona moja kwa moja, na kuangalia mfano kwenye televisheni au kwenye simu au ukaangalia sehemu kwenye sinema, sehemu mbalimbali, hukumu yake ni sawa sawa. Kwa hivyo usiseme mimi ninajifungia hapa ofisini, lakini umfungua kwenye simu ukaingia website zile ambazo kwamba waweza kuyaona machafu, waweza kuona picha za wanawake walio uchi, waweza kuona mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna tofauti yoyote kihukumu. Ukiangalia kupitia wasita, ima simu au televisheni au laptop au kitu chochote, bado madhambi ni yale yale, na ukiangalia mubashara moja kwa moja bado madhambi ni yale yale. Kwa hivyo zote haifai, zote haifai, ni haramu na imeharamishwa. Na kama vile sisi wanaume twaharamishiwa kuangalia wanawake ambao si halali yetu, na vile vile wanawake wanakatazwa kutizama waume ambao si halali yao. Tayib. Kitu cha nne ni sikio. Kulihifadhi sikio bitarki listimai ila alfujur, kwa kuacha kusikiliza mambo mabaya, kuacha kusikiliza miziki michafu, miziki ya matusi, miziki ambayo kwamba yafundisha akhlaqi mbaya katika jamii, haifai kusikiliza. Mtu afaa asikilize mambo ambayo kwamba yana faida kwake, kusikiliza Qur'ani, kusikiliza adhan, kusikiliza darsa, kusikiliza zile vitu ambazo kwamba zamletea faida mtu katika dini. Ndio maana mtoto anapozaliwa kitu cha kwanza husikilizishwa adhana katika sikio lake la kulia, na vile vile husikilizishwa iqama katika sikio lake la kushoto. Na Mtume sallam katika kuzungumza masala ya sikio asema sikio pia hufanya zinaa. Mbali na kwamba sisi twajua zinaa ni tupu peke yake, si ndio? Lakini Mtume ameshirikisha viungo kadhaa ambao hushirikiana kufanya zinaa. Mtume asema kutiba ala ibni adama nasibuhu minazina mudrikun dhalika la mahalata falainani zinahuma an-nadhar, macho mawili zinaa yake ni kutizama, wal udhnani zinahuma al-istima, na masikio mawili zinaa yake ni kusikiliza, walisanu zinahu al-kalam, na ulimi zinaa yake ni maneno, kuzungumza, waliyadu zinaha albatshu, na mkono zinaa yake ni kushika, warijlu zinaha alkhuta, na mguu zinaa yake ni kule kutembea, walqalbu yahwa, na moyo wapenda, wayatamanna, na watamani, wayusaddiqu dhalika alfarju, na tupu ndio husadikisha hilo ama hukadhibisha.
Yani hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi. Kwa hivyo haifai mtu kutizama vitu ambavyo kwamba, kusikiliza vitu ambavyo kwamba ameharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitu ambavyo kwamba havina thamani yoyote katika dunia na wala havina alaka na yeye katika Uislamu wake. Na miongoni mwa kuhifadhi kichwa, wanazuoni watuambia ni hifdhul wajhi, ni kuhifadhi uso. Uso Mungu amekupa ni amana, na hata hikma ya kuharamishiwa kuombaomba. Nimesikia katika khutba iliyofanyika juma iliyopita Sheikh letu Ustadh Muhammad Ali Uthman akizungumza katika sampuli za kula mali za watu kwa dhulma ni kuombaomba, na amelibainisha kwa uwazi zaidi jambo hilo. Miongoni mwa hikma za kuharamishwa kuombaomba ni utukufu wa uso ubakie, Sheikh Seif. Ni utukufu wa uso ubakie, kwa sababu uso ndio kiungo kitukufu anachokimiliki mwanadamu, kwa sababu uso ndio unamsujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo haufai kudhalilishwa, na ndiyo maana hata ile hadithi iliyoonyesha uovu wa kuombaomba, asema la tazalu almasalatu bi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi muz'atu laham. Mtu ataombaomba akifika kwa Mwenyezi Mungu ule uso wake itakuwa hauna nyama hata moja, kuonesha kwamba ile heshima ya uso wote umeondoka. Kwa hivyo uso ni sharaf, uso ni heshima, uso ndiyo kiungo kitukufu anachokimiliki mwanadamu, na ndicho kiungo kitakachomuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na ndio maana leo twaona hata madada zetu, ingawa ni mfano wa kawaida, twaona hata madada zetu kiungo wanacho kinachowashughulisha zaidi ni nini, Sheikh Joseph? Nyuso zao. Sehemu zingine, viungo vingine viko kawaida, lakini utaona mtu anaupa umuhimu mkubwa uso, unamshughulisha uso wake kiasi kitambo aushughulikie uso, aweza tumia masaa mawili, masaa matatu ya utengeza uso, na huo uso atautumia kwa nusu saa, majisali moja, kisha atakuja aubomoe bomoe tena. Kwa hivyo miongoni mwa kuhifadhi uso pia ni kukosa kutiatia vitu. Mfano kama dada zetu, Mwenyezi Mungu awaepushie, wana maradhi ya kutengeza nyuso zao mpaka waweza kumuona mtu kabla ya wiki, ukimwona baada ya wiki mbili ukamsahau ni wewe ama si wewe, kwani untoka Arabuni ama uko humu humu, kwa sababu ambadilika. Ulimuacha na rangi nyingine, ukaja ukampata na rangi nyingine. Hii ni katika kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakia vile vile urembo ufanyike, lakini ufanyike katika vile vitu vya kiasili. Usibadilishe kitu ambacho amekuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usibadilishe umbile lako. Kuna watu huenda wakafanya surgery. Mwenyezi Mungu amemuumba sampuli fulani, mfano Mungu amekuumba una pua kubwa, ukawa wewe waichukia ile kubwa, ile pua kubwa, wachukia umbo la Mwenyezi Mungu, ukenda ukafanya upasuaji ukairekebisha ile pua ukaifanya ndogo. Ndio Mwenyezi Mungu naye huwalipa hapa hapa wanaofanya hayo. Utaona baada ya muda mtu akawa ashindwa kupumua mpaka akapata shida nyingi, kansa ni nini na vitu mbalimbali, kwa sababu hawakuridhika na namna alivyowaweka Mola Tabaraka wa Taala. Hayo tuliyoyazungumza ni katika mambo yanayofungamana na hifdhu rasi wa mawaa, na mengi yaliyotajwa katika hadithi hatutaweza kuyazungumza leo kwa sababu muda umetupa kisogo. Inshallah mpaka hapa tutaregesha uendeshaji wa kipindi kwa ndugu yetu Sheikh Seif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.